Moja kwa moja hadi katika eneo la Eldoret ambapo tunajiunga na mkulima mmoja kutoka eneo hilo, Bi Ruth, aweze kutueleza mengi kutoka eneo hilo. Ruth, habari yako? Habari ya jioni ya leo?
Mzuri sana.
Naam, kwa kwanza tu Ruth, labda tueleze tu wewe kama mkulima mmejiandaa vipi na mmejitayarisha vipi kwa shughuli za kilimo katika eneo hilo la North Rift?
Sisi kama wakulima wa North Rift tunaona kuna shida nyingi sana sababu tumejiandaa, lakini shida ya mbegu iko juu sana, mbolea hatujapata, na mpaka sasa hata kujiandaa kwetu ni kama inasalia patupu
Naam, kwa mtazamo wako unahisi kwamba je, iwapo hali itakuwa hivyo basi kutakuwa na mavuno au chakula kitapungua katika msimu huu wa mwaka huu?
kabisa. Mwaka ujao tutakuwa na shida ya chakula sababu wakulima wengi hawatapanda mbegu ambayo ni nzuri. Mambo ya fertilizer mpaka sasa hatujapata, tunaambiwa kwamba iko Mombasa, na inatushangaza kama wakulima sababu kule Mombasa hatujui kama ni samaki inakula mbolea zetu au kuna shida wapi.
Naam, tofauti na mwaka jana, tofauti iko wapi? Kwa sababu wakati ule nadhani kulikuwa na mbegu ambayo ilikuwa ikiuzwa kwa bei ya unafuu iliyotolewa na serikali. Wakati huu mbegu hiyo haipo.
Mwaka jana mambo yalikuwa mazuri sana sababu serikali ilikuwa imetusaidia kusubsidize mbolea, mbegu tulipata kwa wakati mzuri, na hata mvua naye ikakuja kwa wakati mzuri, na mpaka sasa ile chakula tungali tuko nayo ni chakula ya mwaka jana, na sasa wasiwasi yetu ni kwamba mwaka ujao tutakuwa na shida nyingi sana kwa sababu ya kukosa chakula.
Kumalizia basi mwito.
Wakulima wengi watapanda mbegu ambao ni ya store na haitakuwa nzuri. It will not be a certified seed.
Naam, Ruth, kumalizia mwito wako labda wewe kama mmoja wa wakulima kutoka eneo la kule Eldoret, una mwito gani kwa serikali?
Wito wetu kwa serikali ni kwamba watusaidie kupitia Kenya Seed, waweze kutuokoa kwa mambo ya monopoly, sababu kama kiwanda moja itakuwa ikiuza mbegu inatutatiza sana. Wenyewe wana decide bei, wenyewe wanafikiria vile wangeweza kuuza, na inatatiza sana mkulima. So kupitia mbolea pia serikali wangetusaidia kusubsidize, ingekuwa nzuri.
Naam, Ruth, naam, asante sana Ruth kwa muda wako na vile vile kuweza kutueleza mengi kuhusiana na shughuli za kilimo kutoka eneo la North Rift. Shukran sana.